Na mtazamaji, ni matembezi ya hiari yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania katika maonesho ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia. Na nimepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa uratibu wa udahili na management ya data ya TCU, ambapo katika maonesho haya ya 18 yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi kwa maonesho haya ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, na tunapata kuzungumza naye, anakwenda kutueleza kwa uchache ni yapi yalikuwa malengo ya kuwepo na matembezi haya ya hiari. Karibu sana mkuu, habari ya asubuhi?
Nzuri,
Pole na hongera kwa majukumu.
nashukuru.
Tumeona ni matembezi ya hiari yamefanyika ikiwa ni moja kati ya mambo ya msingi katika maonesho haya ya 18. Labda ungetueleza ni yapi malengo ya matembezi haya? Karibu.
Asante. Tofauti na miaka mingine, mwaka huu tumekuja na matembezi ya hiari, lakini niseme labda ni matembezi ya mshikamano, na malengo ya matembezi hayo ni matatu. Cha kwanza kabisa ni kwamba tunataka kujenga mshikamano kati ya Tume ya Vyuo Vikuu, wadau na watu ambao tunawahudumia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya lengo kuu la yale matembezi. Lakini lengo la pili ni kujenga afya. So unajua matembezi, kutembea, kufanya mazoezi ni sehemu ya hitaji kubwa la kiafya. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuna vijana ambao wanaingia vyuo vikuu, hao tunaonyesha mfano kwamba wanatakiwa kila wakati pamoja kuwa na uzima wa akili, mentally fit, wanatakiwa pia wawe physically fit. Lakini cha tatu ni kuendelea kuwafahamisha umma wa Tanzania kwamba maonyesho yanaendelea na tuko hapa kuanzia siku ya tarehe 17 mpaka siku ya tarehe 22. Watambue, watuone kwamba tupo, wakaribie viwanja vya Mnazi Mmoja. Tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11. Pamechangamka, tufike kwa wingi, tupate kile ambacho tunataraji, hasa kwa wale watarajiwa wanaotamani kujiunga na elimu ya vyuo vikuu nchini na nje ya nchi.
Mkuu, mimi ni kushukuru sana. Nadhani jamii sasa imeweza kupata ujumbe huo ambao mlikusudia uweze kufika kwao, na nichukue nafasi hii ndugu mtazamaji kukukaribisha katika maonesho haya ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia hapa viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, uweze kujipatia mambo mengi mazuri yaliyoandaliwa na vyuo vikuu lukuki vilivyopo katika maonesho haya. Zipo taasisi mbalimbali katika maonesho haya, pia yako mambo mengi sana ya kujifunza katika maonesho haya. Hivyo ni nafasi yako kutumia muda huu wa wiki hii nzima ambayo Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania imetuandalia kwa ajili ya kujifunza mambo mengi ambayo yameandaliwa na vyuo hivi vikuu. Asante.